Mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema amefungia kampuni ya Alliance in Motion Global kwa kufanya mafunzo haramu ya afya bila kuwa na kibali cha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wala Wizara ya Afya, ambayo yana viashiria vya hatari kwa usalama wa nchi. Aidha, ameagiza kukamatwa kwa vijana 11 waliokuwa wakiendesha mafunzo hayo kwa mahojiano zaidi. Akizungumza baada ya kuyafungia mafunzo hayo haramu, Mwakilema amesema vijana hao ambao waliwakusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini hayakuwa na ithibati yoyote wala hayakuwa yanatolewa vyeti mara baada ya kuhitimu.
Mliosimama hapa mbele mko chini ya ulinzi, mtaenda kuhojiwa. Wengine wote wanafunzi mnaofundishwa hapa, kuanzia leo nawapa siku mbili, kila mtu arudi alikotoka. Hii ni wilaya ina utawala wa sheria na kanuni, na tunafuata katiba ya nchi ya Tanzania. Mafunzo yoyote yanayoendeshwa katika nchi hii yana utaratibu wa kuendesha mafunzo chini ya wizara ambayo inahusika na kutoa mambo ya elimu. Kwa hiyo kikundi hapa kiko kinyume cha sheria, mmevunja sheria, hamko hapa kihalali, kinavunjwa kuanzia leo. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Wanafunzi wote mlioko hapa mko kinyume cha sheria. Kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, kila mtu arudi alikotoka. Hawa tutakaa nao, wataenda polisi, watupe taarifa za kina, chimbuko na chanzo na idhini ya kufanya mafunzo ya wote. Kama mlivyowasikia, hakuna mwenye taaluma yoyote. Na sisi kama wilaya, kama kamati ya usalama ya wilaya haina taarifa ya uwepo wao hapa na mambo wanayofanya na uhalali wa mambo haya. Kwenye chuo hiki cha afya Korogwe ambapo kuna mafunzo, sisi kama kuu ya wilaya tumeona kwamba ni mafunzo haramu ambayo hayana ithibati yoyote kutoka Wizara ya Elimu. Kwa hiyo kama kuu tumepata hizi taarifa wa uwepo wa kikundi hiki wa kufanya mafunzo ambayo hayajulikani wala sisi kama wilaya hatuna taarifa. Nimefika hapa na kamati ya usalama leo hii nimeyafunga rasmi haya mafunzo. Wanafunzi hawa wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, na tukiwauliza hawaelewi hata kwamba mafunzo wanayofanya yatawasaidia nini au watapata vyeti vipi, kwa sababu wote viongozi wanaoendesha haya mafunzo hakuna hata mmoja mwenye taaluma yoyote ya mafunzo na ithibati ya mambo ya lishe ambayo wanasema wanafundisha. Sasa kama kuu ya wilaya tumeyavunja rasmi haya mafunzo. Wanafunzi hawa wameelekezwa ndani ya siku mbili wao wametawanyika, wamerudi makwao sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, na hawa viongozi wao tutakuwa nao, tutawahoji ili tupate uhalali wa mafunzo haya na chanzo chake na watu gani wako nyuma yake. Na baadaye maelekezo ni kwamba kama kuu ya wilaya naelekeza kwamba kikundi hiki kisirudie tena kuja kufanya mafunzo haya hapa Korogwe. Na nina taarifa kwamba hapo nyuma waliwahi kufanya haya mafunzo, lakini mkuu wa wilaya aliyekuwepo pamoja na kamati ya usalama waliyapiga marufuku, lakini wamerudi tena kinyemela, na taarifa hizi tumezipata, na leo hii tumesitisha rasmi. Hawa viongozi tutawahoji kupitia polisi, lakini wanafunzi waliokuwa wanawafundisha wameelekezwa wote kutawanyika kwenda kwenye maeneo yao wanakotoka.
Ni mzaliwa wa Arusha na nimekuja hapa Tanga kibiashara. Hapa nilishirikishwa na rafiki yangu mmoja ambaye amemaliza kidato cha nne, tulimaliza naye kule kule Arusha. Baada ya hapo na yeye alielekezwa akafika hapa Tanga. Alielekezwa na mtu mwingine, lakini baada ya hapo na mimi akafanyaje? Akanielekeza. Kwa sababu biashara tulivyoelekezwa hapa ni biashara ambayo inafanyaje? Inajihusisha na swala la afya pamoja na biashara, ni kampuni inayojihusisha na afya na biashara. Kwa hiyo sasa ukifika hapa ndo unapewa maelekezo pale, na baada ya hapo unaelekezwa namna ya utendaji kazi katika hii kampuni. Hapa hamna ada, ni mafunzo ambayo unapewa kawaida, lakini pale unapofika kuna 20,000 ambayo unatoa ambayo ni ya kujaza fomu, na baada ya hapo kuna mtaji wa biashara sasa ambaye ni shilingi 600,000. Baada ya hapo sasa ukishatoa ule mtaji wa biashara, hiyo shilingi 600,000 ndo unakabidhiwa mfumo wako wa biashara.
Na baada ya hapo unaanza kufanya biashara rasmi ambayo ni biashara ya nini? Ya kimtandao. Na biashara hii hapo unaweza ukaifanya ukiwa sehemu yoyote. Ila sasa hapa tumekusanyika kwa sababu ni vijana, ndio tunakupa tunapewa baadhi ya mafunzo ambayo yanafanyaje, yanaendelea pia kutujenga kimaisha.
Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna taasisi inayojihusisha na mambo ya afya, biashara pamoja na uchumi, lakini inategemea na vigezo vyako. Nikamwambia ni vigezo gani? Nikaambiwa kitu kinachohitajika hapa labda ni elimu ya sekondari. Nikamwambia basi sawa, mimi nina elimu ya sekondari, lakini baada ya hapo kuna kazi nilikuwa najishughulisha nayo, ndo nikaweza kuja kujiunga na hii taasisi. Kitu cha kwanza nilichoambiwa nije nacho hapa ni barua kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji ama mtendaji. Lakini kitu kingine ni cheti cha form 4, ndo kitu kilichonisaidia nikaweza kujiunga mahali hapa. Kuhusu mtaji, niliambiwa mtaji unaohitajika hapa ni kiasi cha shilingi 600,000, ndo nikaweza kujiunga nacho kwa ajili ya kuanzisha mfumo wangu mimi binafsi.